Leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo tumepata fursa ya mimi na wewe kwa ajili ya kupashana habari, na mimi nikutake tu uwe nasi. Mimi ni Simon Mzwanda kutoka hapa TanAfrica TV, uyasikie yale mapya yaliyojiri. Nchini Tanzania, tahadhari ya kupambana na korona imeendelea kutolewa. Mimi nisikupotezee muda.
Iko haja ya kuongeza nguvu ya kutoa elimu zaidi kwa wananchi kujikinga na maambukizi ya korona. Tulishatoa karantini kwa baadhi ya shughuli kadhaa hapo mwanzo kwa mwezi mmoja. Jana nimesisitiza karantini hiyo kuendelea mpaka hapo itakapotamkwa tena. Bado tunaendelea kuchukua hatua kadhaa. Naambiwa pamoja na kibali cha taasisi za dini kuendelea, kumeanza mfumo wa kuanzisha madarasa ya watoto wadogo kwenye misikiti na makanisa. Inaitwa Sunday School. Inawakusanya vijana wengi, watoto wengi. Hilo pia ni sehemu ya maeneo ambayo tumewekea karantini. Hatutakuwa na Sunday School. Huo ni msongamano. Tulizungumza vizuri na viongozi wa dini. Tumeruhusu ibada tu na sio kitu kingine kwenye manyumba za dini. Na ibada hiyo lazima iangaliwe iwe fupi inavyowezekana. Tumezungumza vizuri na mababa askofu, tumezungumza pia vizuri na mamufti wetu wa Tanzania bara pamoja na wa Zanzibar kuhakikisha kwamba madrasa zinazoendeshwa humo, hizo Sunday schools zote huwa hazipo. Tulichoacha ni ibada, ili ibada hiyo isaidie waumini kuliombea taifa hili. Tena tumesisitiza basi kwenye kanisa hilo, kwenye msikiti huo, lazima wajali kukaa kwa nafasi. Huwezi kuendesha kongamano sasa iwe la kidini kwa Wakristo na Waislamu, kwa sababu kongamano linaleta watu wengi kutoka maeneo mbalimbali. Hiyo ni njia rahisi sana kupeleka maambukizi. Tumesema watu waende kwa ibada, na ikiwezekana wachaguliwe wachache kwenda kwenye ibada ya hiyo Jumapili. Tusingependa sana tuingilie masuala ya dini, lakini tunaamini Baba Askofu, Mheshimiwa Mufti wa Bara na Zanzibar wanaelewa vizuri jambo hili, na wao wataendelea kutusaidia kuliratibu vizuri ili siweze kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo kama viongozi wa mikoa mnaweza kukutana nao mara kwa mara kuzungumzia changamoto, namna mzuri wa kuliweka hili ili sije ikawa eneo hilo ndio njia ya kupitisha maambukizi. Lakini pia tunatambua kuna masoko, kuna maduka, supermarket ambayo tulisema watu waendelee kupata huduma. Hatukusudii kusitisha huduma hiyo ya kupata bidhaa kwenye maduka, lakini muhimu zaidi maduka yote yaweke ndoo za maji kwenye mlango. Mteja anapoingia ndani au ameshanawa, anapokamata bidhaa na kuiacha, anapochagua bidhaa awe akiwa msafi, na ikiwezekana anapotoka apitie pale kwenye ndoo anawe ili aweze kwenda.
Naam, ni Waziri Mkuu huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Kassim Majaliwa alipokuwa akizungumza na akitoa maelekezo na jinsi gani ya kuweza kufanya katika kuhakikisha Watanzania wanapambana vilivyo na adui corona virus. Na hasa hii ndiyo njia sahihi ya kuepuka kwa kiwango kikubwa sana kusambaza hawa virusi ambao wanasemekana ni virusi hatari kama ambavyo tumeona mifano katika mataifa mengine. Lakini baada ya tahadhari hiyo, sisi kama TanAfrica tukasema tuzungumze na ndugu zetu katika upande wa Afrika, hasa kuhusiana na swala zima la historia na magonjwa hatarishi. Tuna ugonjwa wa malaria, tuna kichocho, tuna kipindupindu, kuna ukimwi, upungufu wa kinga mwilini, lakini pia kuna magonjwa kama ya Ebola ambapo yalikuja Afrika, lakini pia kuna aina tofauti tofauti ya magonjwa ambayo hakuna gonjwa hata moja, hata gonjwa la mafua peke yake linatosha kuondoa uhai wa mtu yoyote yule. Lakini jinsi gani haya magonjwa yanaweza kuchukua uhai wako? Kwa mfano, tuchukulie mfano gonjwa la kipindupindu. Kuna kipindi katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki kipindupindu kilichukua watu wengi sana. Na sana sana baada ya hilo swala kuwa limepita, Watu wakagundua kwamba kinachosababisha kupatikana ama kuenea kwa kipindupindu ni mazingira machafu. Kwa hiyo kampeni zikafanywa, elimu elekezi zikatolewa. Sasa hivi kipindupindu kimekuwa historia. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Katika tatizo lolote lile kuna tahadhari, na baada ya tahadhari kuna elimu elekezi jinsi gani ya kuweza kudili ama kutatua ama kukabiliana na tatizo husika. Hayo ndiyo mambo ambayo dunia nzima inatakiwa iyatangaze. Lakini hebu tuigeukie hii coronavirus na matangazo ya kila wakati ya mara kwa mara katika kila chanzo chochote cha upashanaji habari. Ni lazima utakutana na taarifa motomoto ama update, either ya kifo, either ya vifo ama ya idadi ya maambukizi. Moja ya tatizo kubwa ambalo linaweza kutokana na hii habari ya kuupdate hizi taarifa za vifo ama za maambukizi ya mara kwa mara ni pamoja na hofu. Hofu ambayo inakwenda kuanzisha msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ambao unakwenda kupelekea kitu kinaitwa depression. Na kinapopelekea kwenda kwenye depression, matokeo yake mtu baada ya kujikinga, sasa kinachofuata hajikingi, isipokuwa kwa sababu ya hofu anaongeza tatizo jingine, na matokeo yake haya, yani inakuwa sasa ni hasara mara mbili. Tumekuwa tukisikia matangazo ya mara kwa mara idadi ya vifo vya watu vinavyotokea kila siku, lakini pia idadi ya maambukizi ya hivi virusi. Lakini swali ambalo mimi ninauliza ni moja tu, na wewe ningependa unisaidie. Yanafanywa haya kwa sababu zipi? Lakini pia lazima tujifunze na kuangalia jinsi gani ya kuepuka mitego na propaganda za nchi zinazojiita ni nchi za dunia ya kwanza. Kuna habari nyingi sana. Wengine wanasema wamezitengeneza ama wametengeneza hawa virusi ili waweze kufanya biashara katika eneo la chanjo. Sintokuwa na hofu kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya watu wakifanya hayo mambo ya chanjo kama sehemu ya biashara ama kitega uchumi. Sasa lazima tuangalie, tusije tukawa tunawasaidia watu katika kufanya matangazo ya COVID-19 ili waje kufanya biashara lakini pia upande wa pili katika kuhakikisha wanafanya ule udhalimu ambao tayari wameshakwisha kuupanga muda mrefu. Nadhani iko haja ya kutafuta mfumo na mbinu bora zaidi ya kuweza kukabiliana na hili tatizo, kama ambavyo tuliweza kukabiliana na matatizo mengine tukayashinda. Ninaamini hata hili lina njia ya kutokea kama lilivyokuwa na njia ya kuingilia. Kwa kumalizia, tunapenda kusema ya kwamba tuongeze nguvu katika kufanya matangazo ya kujikinga. Tuongeze nguvu katika kutafuta mbinu bora ya kujikinga, na tuongeze nguvu katika kutafuta mbinu bora ya kujitahadharisha na haya matatizo. Mwisho, tupunguze, ikiwezekana tuondoe kabisa matangazo ama viashiria vinavyoweza kupandikiza hofu ama kuwa chanzo cha matatizo mengine, ikiwemo ni pamoja na masuala ya kutangaza idadi ya vifo vya kila siku vinavyotokana na COVID-19 ama idadi ya maambukizi, kwa sababu ukiangalia katika upande wa pili havina faida zaidi ya kuleta maumivu, hasara na msongo wa mawazo, lakini pia kuwatia watu hofu ya kushindwa kuwajibika ipasavyo. Kutoka hapa TanAfrica TV, mpaka wakati mwingine, mimi ni Simon Mzwanda.